Simba wanataka kuifanyia umafia mwingine Young Africans kama ambavyo walifanya kipindi kile kwa Yusuf Kagoma. Ndio kitu ambacho pia Yanga wanataka kukifanya awamu hii. Bwana, taarifa ambazo zipo ni kwamba Yanga anamtaka Kevin Nashon kutokea Singida Black Stars. Na Nashon ni mchezaji ambaye pia alitakiwa kujiunga na Simba na Yanga tangu mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini mambo hayakwenda vizuri, na baada ya mambo kutokwenda vizuri Young Africans wakasitisha dili la kumsajili Kevin Nashon. Na Nashon akaendelea kubaki kuwa mchezaji wa Singida Black Stars. Na mwanzoni mwa msimu huu pia na Kevin Nashon hajacheza kabisa. Amekuja kucheza kwenye duru la pili, na amecheza kwenye duru la pili kwa sababu kwenye duru la kwanza lile wakati tuko kwenye dirisha kubwa la usajili, ndio kwa kipindi ambacho Yanga walitaka kumsajili. Lakini kwa ikatokea delaying ya kutokuelewa, ya delaying fulani ambayo ilisababishwa na kutokukubaliana kwa hao watu wote wawili, kitu ambacho kilipelekea hata Singida Black Stars wakawa hawajamsajili Kevin Nashon kwenye mfumo. Na baada ya ule usajili kwenda Young Africans kukwama, ikabidi abaki asubiri dirisha dogo. Dirisha dogo pia Yanga ataka kumchukua, ikatokea pia kutokuelewana, ikabidi Singida wamsajili waanze kumtumia. Ndio Singida wakaanza kumtumia kwenye hili duru la pili. Sasa kilichopo sasa hivi ni kwamba viongozi wa Yanga bado wanahitaji kupata huduma ya Kevin Nashon. Lakini pia viongozi wa Simba wanataka huduma ya Kevin Nashon. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna mazungumzo ya awali ambayo tayari Simba wameyafanya na Kevin Nashon tangu dirisha dogo. Na mwishoni mwa msimu huu atagoma tena kujiunga na Young Africans, kuna uwezekano akaja kujiunga na klabu ya Simba. Na Simba wanachotaka kukifanya ni kwamba wanajua kabisa kwamba Yanga na Singida ni watu ambao wana mahusiano mazuri, wanaweza kufanya biashara vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini Simba ameshagundua kwamba ni ngumu Simba wao kama Simba kufanya biashara na Singida. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kumpa Kevin Nashon pesa, anunue mkataba wake kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Akishanunua mkataba kwenye klabu ya Singida Black Stars anakuwa mchezaji huru. Akiwa mchezaji huru anaenda kujiunga na Simba akiwa mchezaji huru. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa sababu Simba wanajua kwamba bila kumpa Kevin Nashon hela ya kununua mkataba wake, Singida hawezi kukubali kuwauzia Kevin Nashon, kwa sababu lengo la Yanga ni kumpata Kevin Nashon mwishoni mwa msimu huu. Na wao wanajua kutokana na mahusiano mazuri na Singida wanaweza kumpata Nashon kirahisi. Kwa hiyo ili Simba waweze kumpata inabidi wawazunguke Yanga. Watawazungukaje Yanga? Ni kumpa pesa Kevin Nashon anunue mkataba wake kwenye kikosi cha Singida, halafu wao wamchukue Nashon akiwa free agent, lakini pesa wameitoa wao. Unajua kitu hiki wamekifanya pia Yanga wakati wanamsajili Israel Patrick Mwenda. Singida ndio inaonekana kama ilimsajili Israel Patrick Mwenda, lakini ameenda kucheza Young Africans kwa mkopo. Lakini Yanga ndio ambao walikuwa wanamtaka Israel Patrick Mwenda na walijua kwamba hawawezi kumpata kirahisi kutoka Simba. Kwa hiyo walichokifanya ni kuitumia Singida kumpata Israel Patrick Mwenda ili wamsajili wao, kwa taarifa ambazo mimi nilizipata kutoka kwenye chanzo changu. Kwa hiyo hicho namna ambavyo Yanga walifanya kumpata Mwenda ndivyo ambavyo Simba wanataka kufanya kumpata Kevin Nashon. Kevin Nashon ni kiungo mzuri sana. Yaani kwa Tanzania hii, kwa wachezaji wazawa, ukimtoa Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, nafikiri anayefuata ni Nashon. Sijaona kiungo mwingine ambaye unaweza ukasema sasa huyu anaweza kukupa, unaweza kumsajili kwenye mipango ya muda mrefu na akakupa ubora kama Kevin Nashon. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa bahati mbaya pia watu wengi hawatazami mechi za Singida Black Stars. Lakini kama watu wangekuwa wanatazama mechi za Singida Black Stars, wangekubaliana na mimi hiki ambacho nakizungumza. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao tuko nao Tanzania, lakini ubora wake hauonekani sana kwa sababu hajawahi kucheza timu kubwa. Amecheza Geita Gold, baada ya kutoka Geita Gold ndo akaenda kucheza Singida Black Stars. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya Simba ni kutaka kuigeuka Young Africans, wampate Nashon na Yanga washangae tu Nashon anatambulishwa Simba wakati huo tayari ameshanunua mkataba wake kwenye kikosi cha Singida, kwa sababu Singida wao wanachokitaka ni kuwauzia Yanga. Lakini kama Nashon mwenyewe kwenda Yanga ni kama hataki kwenda Yanga, na ndio maana mvutano huo unatokea mara nyingi, dili lake linakwama. Na unajua limekwama mara mbili. Dirisha la usajili la mwishoni mwa msimu uliopita alitakiwa kujiunga na Yanga, usajili wake ikakwama, lakini pia mwishoni mwa dirisha dogo Januari.
Walitaka pia kumsajili ikashindikana, akaendelea kubaki Singida. Lakini kwa Simba namna, kwa upande wa Simba baada ya kumapproach imeonekana ni rahisi kumpata na huo ndio mpango wao, watampa pesa anunue mkataba wake aje Simba, kwa taarifa ambazo nimezipata.